Crazy Rocket now available on PMBet.
Hata wanasimba nao hawahitaji pongezi. Hizi sio jitihada zangu mimi binafsi, ni jitihada za wanasimba kiujumla. Kikubwa tu ni kusubiri kuona kama mechi itakuwa Dar es Salaam au wapi, lakini suala la ubingwa tunalifikiria. Inaonekana taarifa zilichelewa kumfikia Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini akaendelea kusema ya kwamba fainali ikiingia imeingia, na kama kuna mtu anataka kuwashwa atawashwa tu. Tunaiomba serikali itupe nafasi ya kushiriki kombe la Muungano, maana sisi fainali ni jambo ambalo tunaliweza sana.
Hiyo Justa clip ulisikia hiyo?
Unayo? Unayo? Hebu tuplay hapo. Hebu tuplay hapo mzee
Mwenyekiti
Alafu serikali
wetu.
huyo.
kama itaruhusu na sisi tushiriki kombe la Muungano ili tuweze kuangalia kama na sisi tutafika fainali.
Mshiriki kombe la Muungano katikati ya safari,
Kwa sababu sisi naona fainali ni jambo ambalo tunaliweza sana.
hamwazi fainali nyinyi.
Fainali hiyo imeshaingia. Yaani hamna anayeweza kutoa. Yaani ikiingia imeingia.
Ikiingia
Imeingia, hamna tena.
kama ile chuma yetu ilokataa kuwaka.
Ile inawashwa siku zote. Na hata kama mtu anataka kuwashwa anaweza akaja akawashwa tu.
Unajua na imani ya sasa hivi akiwa anaisikiliza hii clip hata mwenyewe atakuwa ana enjoy sana. Ndio maana kuna muda unaambiwa usiongee ukiwa na furaha sana na usiongee ukiwa na huzuni sana.
Ukiwa na furaha sana, ukiwa na huzuni.
Yaani jaribu kubalance. Haya maneno hata mwenyewe akiwa sasa hivi anasikiliza mwenyekiti atakuwa anafurahi sana, ataanza kusema da, hili lilikuwa mimi kweli huyu.
Akiwa anaongea atasema jamani.
Lakini ndio football na ndio ora yake. Na unadhani ukipomsikia Juma utaendelea hapo, ukijaribu kumsikia, yani bado tupo kwenye ile zana ya watani wa jadi.
Yeah. Yeah.
Ndio hii Young Africans, yani kama ameshasafishiwa njia, labda naye kama asilitake tena ili kombe. Manake kama kikosi cha Yanga ambacho kimeenda kwenye kombe la Muungano kama litashindwa kufika fainali leo dhidi ya Zimamoto, manake tuseme labda Yanga nao wana target zao. Hao wengine tuwaache kwa sababu unajua kuwa na fan base nyuma ambao pia inakusukuma pia ni swala jingine. Alitolewa Singida, amekuja ametolewa Azam, leo ni Yanga na Zimamoto. Kwa hiyo ni kama vile Simba anajaribu kupeleka ujumbe kwamba yani kweli Muungano ni Yanga hawana cha kujibu, utajibu nini hapo? Inabidi ukae kimya.
Hamna cha kujibu.
Na njia pekee ya Yanga kucheza michuano ya kombe la shirikisho ni wao kumaliza ligi wakiwa nafasi ya tatu. Sasa na ni kitu ambacho sikioni kama kikiwezekana, kwa sababu tayari washaona kwamba Simba amebakiza hatua mbili kwenda kuchukua taji la kombe la shirikisho, lakini itakuwa ni aibu pia Simba kwa sababu mpaka sasa bado yupo kwenye upande wa njia tatu, na jana tulikuwa tunagusia namna gani ambavyo Fadlu anaweza akakaa na wachezaji wake kutunza energy, kuhakikisha kwamba wana compete kwenye hizi tournament tatu ambazo wako nazo.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Wapo kwenye upande wa ligi, wapo kwenye upande wa kombe la FA, lakini wapo pia kwenye upande wa kombe la shirikisho. Kwa maana Simba wakifanikiwa kuyatwaa mataji yote matatu, hii ndio itakuwa kwamba wamewini treble.
Yeah.
Ukiachana na ile ya ngao ya jamii ya Yanga, kombe la FA pamoja na kombe la ligi, hiyo sio treble.
Ile hapana.
Lakini kama Simba atafanikiwa kutoa haya mataji ambayo yuko nayo kwa sasa hivi mwishoni mwa msimu, kama Mwenyezi Mungu atajalia hiyo heri, basi kwa mara ya kwanza ndo Simba watakuwa wameandika kwamba wamewin hiyo treble. Na treble huwa haziji kwa kila season. Sometimes inaweza ikawachukua miaka 20, miaka 30, kwa sababu ukiangalia kwenye ligi ya Uingereza mtu wa mara mwisho kuchukua kuwin treble alikuwa ni Manchester United. Alex atanisaidia kama sijakosea, ilikuwa ni 1999. Baada ya hapo wamekuja kuwini Manchester City.
Kwa maanisha Alex ndo mkongwe au?
Yaani anamaanisha mimi kipindi hicho sikuwepo, lakini rekodi si zipo.
Baada ya pale imepita pengine ni zaidi ya miaka 20 na kitu, si ndio? Wamekuja kuwini Manchester City, wakija kuwini treble, wamechukua FA, wamechukua ligi, wakachukua pia UEFA Champions League. Lakini Muhsin kazungumza kitu kizuri sana kwamba mwalimu mpaka sasa hivi mahitaji ya timu ilikuwa ni kufika kwenye hatua za nusu finali. Japo walikuwa waitangaze direct kwa sababu naamini walikuwa na kwepa ile pressure ya mashabiki, kuwaongezea pia wachezaji mzigo mkubwa, akiamini kwamba mbona tuna wachezaji wengi wapya, bado wengi hawajazoea mazingira ya ligi. La ukiangalia pia upande wa kikosi cha Simba huko kuna performance za kupanda na kushuka. Angalia A-list ambao walikuwa wanatajwa mwanzoni mwa season, sasa hivi hawazungumziki tena. Baada ya mechi kila mmoja alikuwa anamtaja Mavambo, kila mmoja alikuwa anamtaja Joshua Mutale, kila mmoja alikuwa anamuimba sana Leonel Ateba. Amekuja tu mechi yake ya kwanza akascore, mechi ya pili akascore, tambo zikawa nyingi mitandaoni. Lakini hawa wachezaji kwa sasa hivi Hawazungumzwi tena. Wanaozungumzwa ni wale ambao kila mmoja alikuwa anasubiri kuona kwamba huyu atafanya kitu gani. Kwa hiyo nadhani viongozi walikuwa wanashindwa kuja kuizungumza direct kwa sababu pia ya kuwafanya wachezaji wasiwe na mzigo mkubwa sana mabegani. Lakini Fadlu katengeneza mlima mkubwa ambao pia anatakiwa kuweza kufanyaje, kuweza kuprove pia msimu ujao. Watu wengi huwa wanaamini Zidane alikuwa na bahati tu, lakini sio ubora kuwafanya Madrid kuchukua ubingwa wa UEFA Champions League mara tatu mfululizo. Na nimeona pia baadhi ya watu wengi wakisema kwamba Simba hajapita kwa ubora bali ilikuwa ni fluku, lakini mimi naweza nikazungumza kitu kimoja kuhusu ubora wa Simba kwamba ndo umewafikisha hapa, sio kwa 100%. Pengine kama kwa asilimia naweza nikatoa 60 mpaka 70. Sometimes pia huwa kuna bahati pia kwenye haya mashindano. Unaweza usiwe na kikosi bora na usifike mbali. Unaweza ukawa na kikosi bora na unaweza ukawa na kikosi ambacho sio bora na ukafanikiwa kutoboa mpaka ambapo hapo ulipo. Tunaizungumzia Yanga ambayo ilifika hatua ya fainali. Kila mmoja alikuwa anaamini kwamba na kuzungumza kwamba Yanga ni bora kwa msimu huu. Lakini baada ya pale Yanga wamekuja wameiboresha timu yao. Msimu uliopita walikuwa na wachezaji kama kina Pacome ambao bado experience yao ilikuwa ni ndogo kwenye haya mashindano. Walifika kwenye hatua robo finali wakaamini kwamba Pacome kashaizoea ligi. Tukirejea naye msimu unaofuata tukaongeza wachezaji kama kina Chama, kina Prince Dube, ambapo Yanga walikuwa na struggle sana kwenye eneo la ulinzi, kwenye eneo la ushambuliaji.
Ushambuliaji.
Walikuwa wanaamini wanaweza wakafika hatua kubwa kwenye upande wa kimataifa. Tumeiona Yanga ambayo imeshindwa kufika hata kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo hii ndo huwa inatokea kila siku kwamba kuna muda unaweza ukatengeneza kikosi bora lakini mwisho wa siku usitoboe huko mbeleni, kwa sababu siamini kwamba hii ndo Simba bora kwenye hii generation pengine ya miaka 10. Hapana, tushaiona Simba bora, na kikubwa zaidi pengine viongozi wanaweza sasa wakarejea chini. Kama tumetumia investment ya kawaida na wachezaji wa kawaida ambao hawana profile kubwa kiasi hicho, tumefika kwenye upande wa hatua ya fainali. Vipi tuendelee na utaratibu huu ama tuendelee na utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunaenda kusajili mastaa kwenye upande wa kikosi chetu? Kwa hiyo kuna muda unaweza ukawa na mastaa wasikupe kile ambacho unachokihitaji, na kuna muda unaweza ukawa hauna mastaa, una wachezaji wa kawaida na wakakupa kile ambacho wewe mwalimu unachokihitaji zaidi. Kwa sababu kwa mfano hiyo Yanga ambayo ilifika fainali, watu wengi, mastaa wengi wameanza kutengenezwa na Yanga wenyewe. Sio kwamba kila mmoja alikuwa anamchukua mchezaji akiamini kwamba akija hapa atakuwa bora. Naamini mchezaji pekee ambaye aliimbwa sana kwenye nyakati za usajili alikuwa ni Stephane Aziz Ki. Fiston Mayele alikuwa anazungumza baada ya Engineer Hersi kumtaka, kwa sababu haikuwa ni option ya kwenda kusajiliwa Mayele. Kila muda Hersi alikuwa anamuuliza Mayele, wewe utaweza kule kwenye ligi ya Tanzania? Mayele akamwambia nitaweza. Yaani yeye mwenyewe alikuwa anaenda kwenda kumsajili, alikuwa hana imani na huyo mshambuliaji kama ataweza kufanyaje, kutokana na trend ambayo imepita misimu mitatu.
Ndio.
Walienda kina Ipe, walishindwa kuweza kufanikiwa, na wameenda kumsajili mchezaji kama Heritier Makambo ambaye alikuja akaprove baada ya kuondoka. Waliamini kwamba tukimchukua Mayele, tukimchukua Makambo, tukamuongezea na mshambuliaji mwingine, walikuwa wanaamini kwamba timu itakuja kuwa bora zaidi. Kwa hiyo kuna muda hawa wachezaji ambao wenye madaraja ya kawaida wanaweza wakakushangaza kwamba sisi tunahitaji nafasi, tunahitaji kujiuza zaidi kimataifa, na wamepewa nafasi. Of course tumeona, kwa sababu Simba haijashinda ama haijafika kwenye upande wa hatua ya fainali kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Nadhani ilikuwa ni timu kama timu, kuanzia benchi la ufundi, ushirikiano wao na hata wachezaji. Lakini ukisema uanze kummention mchezaji mmoja mmoja, nadhani hawakuwa na ubora huo kwa kiasi kikubwa.
Well,